Offering
Na kuweka katika madhabahu,
and put it on the altar.
na sisi wote tunaenda kuomba,
And all of us pray.
na wewe pia omba kwa imani.
And you pray by faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya mambo ni mambo ya kiroho.
These are spiritual matters.
Kwa yule mwenye ataamini,
Any person who will believe it,
acha iweze kutendeka katika maisha yake,
let it happen to that person.
kwa maana imeandikwa,
Because it has been written.
tuingie katika langoni la Mungu
We come in the gates of the Lord
na nyimbo za sifa za shukrani
with the praises of thanksgiving and offering.
na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hivyo tunaenda kuongozwa
We are going to be led
tukisoma katika kitabu cha Yeremia.
when we are going to read in the book of Jeremiah.
Sijui kama mtu anafungua hiyo kitabu mahali pale.
I know if you are there, we are opening the book of Jeremiah.
30:19.
Now we are reading the book of Jeremiah chapter 30, verse 19.
Nani amefika pale? Ama mmengojea maiki?
Any person who has reached there, Jeremiah chapter 30, verse 19, read it out, please.
Watu hawana Biblia.
Read it.
The Bible says, the book of Jeremiah 30, verse 19, from them will come songs of thanksgiving and the sound of rejoicing. I will add to their numbers, and they will not be decreased. I will bring them honor, and they will not be disdained.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ule wakati wenye unaingia na sauti ya shukrani.
When you come with the voice of thanksgiving, now thanksgiving,
Unajua wapendwa, shukrani tuna ile nguvu yenye mtumishi amesema iko nayo.
there's a power of thanksgiving.
Watu wenye wako na shukrani, hao watu mpaka wao na umoja.
People who have thanksgiving, they are supposed to have one unit.
Kwa sababu ule wakati wenye nitakupatia utashukuru.
The time I will give you, you will be thankful.
Inamaanisha kwamba hakuna unafiki mahali popote.
It means no hypocrisy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa Mungu anasema katikati yao
Now God is saying in your midst, they will come with the praise songs.
watakuja na nyimbo za sifa. Colossians 9 inasema ya kwamba watakuja na dhabihu zao na nyimbo za sifa.
Wakolosai inasema now, they will come with their offering plus praise songs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na watanitolea.
And they will offer to me.
Baada ya kunitolea,
After offering to me,
Biblia inasema Mungu hatakubali sasa mkatae kuongezeka.
and God will not allow you not to populate.
Watakuwa katika wingi.
Now you will multiply.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uweze kuwa makini sana na uweze kuconnect hii ibada ya shukurani na ile yenye tulizungumza hapa katika utakatifu.
I want you to take note of this information. And then you connect this offering service and the holiness one.
Biblia inatuambia hivi ya kwamba kutoka katika madhabahu ya Mungu,
The Bible says, now from the altar of the Lord,
na ilizungumzia madhabahu takatifu.
and it says a holy altar.
Inamaanisha kwamba watu wenye wanahudumu katika hayo madhabahu ni watakatifu.
People serving on the altar must be holy.
Kutatoka neno, na hilo neno mahali penye litapita
It will come a word. And where the word will penetrate, it will bring transformation.
litaleta mabadiliko na litaleta matunda, na majani ya hilo neno
It will bring fruits. And even the leaves of that word,
itatumika kama dawa ya kutibu magonjwa.
it will be used as a medicine to cure diseases.
Na watu watakuja wengi, samaki zitakuja mingi,
Many people they will come, many fish they will come.
kwa sababu hilo neno litakuwa linaponya.
Because that word it will be healing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndio kanisa, kanisa ambalo liko na shukurani kwa yale ambayo Mungu amewatendea kama kanisa.
That is the church. A church full of thanksgiving. For what the Lord has done as a church,
Mnafaa muwe mkishukuru kila wakati, hata ule wakati wenye mchungaji hatakuwa, we mwenyewe unafaa uwe na shukrani.
you must be thanksgiving God. Even if the pastor will not be there, you yourself must be thanksgiving.
Ukiwa kwa nyumba yako uchukue kitu yenye Mungu amekuongoza
You must take something that God has led you and take it to the church.
upelekee Mungu kanisani. Kitambo tulikuwa katika Sunday school,
In the letter, we had a Sunday school.
nikiwa kama na miaka 6 hivi, tulikuwa tunapewa mahindi moja
That time I was 6 years in Sunday school. We could be given one maize or an egg
ama tunapewa yai kwa ajili ya shukrani.
for a thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kweli mnapopeleka, unaporudi ukiwa na imani, hiyo familia mtapata kwamba tuna mazao katika shamba.
And when you take it, when you return with the faith, that the family will multiply even in the production.
Lakini kwa nini hizi ibada siku hizi hazifanyiki?
Why is it this now this service is not working out?
Kwa sababu watu walikuja sasa wakaona mapasta ndio wako na Ubinafsi.
People came and saw pastor with their own personal interest.
Na ni ukweli.
And it is true.
Kwa sababu sadaka ya kushukuru
Now, a thanksgiving offering,
haiendi katika nyumba ya mchungaji.
it does not go to pastor's pocket.
Inafaa ikae katika galani kanisani.
It's supposed to be in the storehouse in the church.
Kwa ajili ya kusaidia maskini.
To help the poor.
Kwa ajili ya kulisha wale ambao wamekuja kuabudu.
Now to make people to feed on that food.
Ule wakati wenye utakuja kufunga.
The time you come to fast, when you come out from the fasting, You are supposed to eat there and go.
ukifungua, inafaa upike pale upite ukienda. Unajua mpendo, unaweza kuja ufunge.
You can come here and pray and fast.
Na baada ya kufunga, uko sure kwamba kwa nyumba hata huna chakula.
And after fasting, You are sure there's no food in the house.
Ukifika kwa nyumba utaanguka.
When you go to the house, you will fall down.
Heri ukule ushibe.
You are supposed to eat in the church and get satisfied.
Urudi kwa nyumba ukimshukuru Mungu.
And return to the house thanking God.
Ukimtukuza Mungu.
Glorifying God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unapoleta, nataka ulete ukielewa.
When you bring thanksgiving, I want you to bring it when understanding it.
Na ukiwa in spirit.
And be in the spirit.
Usilete ukisema kwamba unasaidia gospel.
Don't just bring and say, I'm just helping the pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usilete kwa sababu tuna mtu mwenye unaenda kusaidia.
Don't bring because there's a certain people you are going to help.
Na hata mtumishi amesema hapa ya kwamba mambo yote yenye tunatenda kama shukurani
A servant has said. Now, the things we are doing as thanksgiving, it helps us ourselves.
inatusaidia sisi wenyewe. Haisaidii mtu mwingine.
It does not help another person.
Haisaidii pastor.
It does not help even the pastor.
Na haisaidii Mungu.
And helping even God.
Wewe ndiye inasaidia katika kujengwa katika mwili wako
You yourself to getting built spiritually and even physically and spiritually.
na mambo yako ya kiroho Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mingi huwa tunaenda pale kazini, unapata kwamba unakuwa na furugu mingi.
Many times you go to work. Now there is a lot of colliding there.
Na wakati mwingine unaingia tu na unafutwa.
Sometimes even you can go there and they abandon you.
Na unapata kwamba mtu wa dunia naye
And you get a wild person is penetrating working without being absconded.
anaendelea na kazi bila kufutwa. Hujaijua siri.
You don't know the secret.
Yeye anafuata sheria za dunia.
He is following the law of the world.
Ukifuata sheria za mganga,
If you follow the law of a witch doctor, you will succeed according to that wicked ways.
utafanikiwa katika njia za mganga. Ukifuata njia ya dunia,
If you follow the wild way,
kama wamesema kwamba ukitaka kupata pesa enda ujiuze kwa bar.
if they say if you want to get money, you go and do prostitution.
Ukienda kwa bar kwenda ukijiuza, utapata pesa.
If you go to prostitution and sell yourself, you will get money.
Hiyo ni sheria wameweka.
That is the law they have put.
Lakini sasa ule wakati wenye Mungu ameweka sheria zake, unataka kuruka,
But when God has put his laws, now you want to escape.
alafu unataka ufanikiwe.
And then you want to succeed.
Sasa inakuwa ngumu tena.
It becomes difficult.
Wale wa dunia wanafuata kila kitu.
The world people following everything.
Kila sheria yenye imewekwa wanafuata.
Every law that has been come out, they have to follow.
Mganga amemwambia kwamba uhakikishe usisalimie mtu.
If the doctor will, which doctor will tell you, don't greet any person.
Lakini Mungu anakuambia usisalimie kila mtu.
If God will tell you, don't not greet any person.
Wewe ukifika tu kwa mlango umeanza na salamu.
When you get at the door, you start greeting people anyhow.
Unasema nikifika huko Mungu atanisamehe.
And then you say, if I reach there, God is going to forgive me. He's full of mercy.
Mganga ananga msamaha.
The witch doctor does not have a mercy.
Mungu ndiye unataka kila wakati akusamehe.
It's only God who wants to forgive you all the time.
Kwa hivyo mpaka ufuate step by step.
You have to follow the steps by steps.
Ile kitu yenye umeelekezwa ufanye.
Everything you have been instructed to do.
Na utaanza kuona matunda katika maisha yako.
And you will see the fruits in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nashukuru asubuhi ya leo, asubuhi yenye imekuwa ya leo, tuna mwanadada mmoja ametumwa hapa.
I thank this morning. I thank this morning. There is one lady who was sent here.
Nilikuwa naomba hapa.
I was just praying here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Jambo la kwanza lenye ameniambia,
The first thing he has said to me,
ameniuliza mbona pastor huweki crusade?
then he's telling me, why is it that you're not putting the crusade?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hilo ndio jambo la kwanza.
That's the first thing the lady asked me.
Mbona hujaweka crusade?
Why are you not putting the crusade?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza.
That was the first thing the lady told me.
Nilikuwa hapa nikiomba, nikasimama hapa nikamwangalia.
Then I was praying and I started looking at him.
Jambo lile akaniambia hivi,
The second thing he told me,
Pastor, mimi niko njaa.
I myself am hungry.
Na kusema ukweli,
And truly,
mimi nimekuja hapa unisaidie.
I've come here for you to help me.
Nipatie chakula niende nikule.
Just give me food so that I can go and eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua tuna wale watumishi
That those servants,
Kama tuna service ya leo, leo imekuwa ya kushukuru,
There's a service, for example, today is service of thanksgiving.
anaweza kuja na huo msemo ili kuweza kukufurahisha utoe.
You can come with that saying so that you can give out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi nilitoka huko
But I came out from there.
nikaambia mke wangu,
Then I told my wife,
chukua kitu fulani na fulani upatie huyu mama,
take this and this and give to this lady.
maana tuna kitu yenye niliona.
Because there's something I saw.
Nikajiuliza,
And then I asked myself,
mbona leo ni siku ya ibada ya kushukuru?
why is it that today is a service of thanksgiving?
Na Mungu aliongea kwamba hiyo ibada, chakula yenye inatolewa inafaa iwe ya kusaidia.
And the food that we give us supposed to be the food to help people.
So mimi sikutaka kuanza kuuliza huyu mama maswali
I did not want to start asking this lady many questions.
ya kwamba ama huwa unaenda ukiombaomba tu watu, hii ndio tabia yako.
Or you go on begging all the time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa na hayo maswali kwa sababu nilikuwa najibu.
I was not having that question in my mind because I was having an answer.
Kama ameshaniuliza mbona huwa siweki crusade,
If she has asked me, why is it that we don't put a crusade?
na mimi sijai kuwa na yeye.
And I have not met this lady.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa na suluhisho.
And then I had a solution.
Kwa hivyo nikampatia chakula
And I gave the lady food.
na nikamuombea.
And I prayed for the lady.
Nikaomba, nikaambia Mungu,
And I prayed and I told God,
kwa sababu tumeshaanza crusade iko,
because we have already now started the crusade.
nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
And I thanked God now.
Kwa hivyo nataka tuweze kusimama kwa miguu zetu,
I want us to stand now.
kwa sababu sitaenda kwa neno lingine.
I am not going now deep on another thing else.
Mahali penye ulipo uandae sadaka yako ya shukurani.
Where you are, prepare your thanksgiving offering.
Nataka ndugu Eric uniletee ile beshen yenye inakuanga na bahasha pale.
I want our brother Eric to bring us that offering basket.
Kama unajua kwamba umeleta kitu ambayo ni kama mchele kama nini, utaleta hapa,
If you have got anything, if it is food, just bring to the altar here.
na kama ni fedha utaweka katika bahasha.
If it is the money, first you put in the envelope.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na ni kama unaona kwamba iko kwa simu,
If you see it is in your mobile phone,
nataka utume kwa hiyo namba,
I want you to send on that number.
lakini tukimaliza secretary atatoa.
But after we have finished, the secretary will go and withdraw.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu haitakuwa pamoja na ile sadaka nyingine.
Amen. Because it is not going the same with another
Weka pale mwisho, pale mwisho. Haleluya. Nani wenye wamefurahia siku ya leo?
How many people are happy for this service?
Tumesema kwamba ibada ya shukurani tunafaa tuwe na furaha.
A Thanksgiving service. We are supposed to be happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufurahie katika ile kutoa.
Now be happy when you are giving.
Kwa hivyo ukiwa mahali pale, anza kutembea ukimtolea Bwana.
Amen. If you are there, just start walking my
Tukimaliza kutoa,
after giving out,
sisi wote tutasimama hii sehemu
all of us will stand near this altar
na tuweze kuangalia kule mbinguni,
and now look in heaven
na tena tumshukuru Mungu kwa maneno,
and thank God for everything.
na ibada yetu itakuwa imemalizia mahali pale,
And our service will have come to an end.
na Mungu anaenda kutenda mambo ya ajabu.
And God is going to do great things.
Haleluya.
Amen.
Naongea nikisubiri watu waendelee kutoa.
We are continuing as we wait people to come and give out.
Ile yenye ilikuwa yangu mnaniwekea tu hapo.
Even mine, just bring everything here. Amen, amen, amen.
This is the glorious day
And ni siku yenye utukufu
ambayo tumeambiwa kwamba shukrani iko na nguvu.
that we have been told the power of thanksgiving.
Na mpendwa, mpaka tutakuwa na matunda.
And we must have the fruits.
Kila neno la Mungu halikosi matunda.
Every word of God. And it cannot miss fruits.
Hilo ndilo neno ambalo Mungu alitufundisha hapa ile Sunday.
That is the word that God taught us last Sunday.
As long as tunakaa katika utakatifu
As long as we are living a holy life
na tunaheshimu mafundisho ya Mungu,
and we respect the teachings of the Lord,
basi tutashuhudia mambo makuu ya Mungu.
then we are going to witness great things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Watu tuweze kusonga tukiendelea kutoa.
You just move ahead.
Nataka tu tusonge mbele, tusiwe huko nyuma.
Just move ahead. Just move ahead. Come near the altar.
Tusonge mbele. Watu wakiendelea kutoa, alafu tunasonga, tunasonga. Songa, tusitoke huko nyuma, tutoke huko nyuma. Tunataka wote sasa kuweza kumtazamia Bwana na Na tuweze kunena jambo kwa ajili ya hii ibada. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda. Kama tuna yule mwenye hajatoa, nataka utoe, sababu tunapoenda kunena kila kitu itakuwa imeisha.
Just give it up. Everything will come to an end. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka uinue mikono zako juu
Just raise up your hands
na uweze kunena jambo kwa ajili ya shukrani ambayo umeleta
and just speak a word, the thanksgiving you have brought,
na kwa ajili ya moyo wako.
and even to your heart.
Moyo uweze kunena shukrani juu kwa ajili ya maisha yako.
Your heart to speak thanksgiving to your life.
Haleluya.
Amen.
Nena tu jambo mbele za Mungu
Just speak a word to the Lord.
ya kwamba kupitia katika sadaka ya shukrani,
Now, according to the service of thanksgiving, and let God reveal himself,
acha Mungu aweze kujidhihirisha, acha mapenzi yake iweze kutendeka,
and let his will happen.
acha mwangaza wake uweze kutuangazia
Let his light shine on us on this altar.
katika haya madhabahu. Acha mwangaza wa Mungu uweze kuangazia ya kwamba kupitia katika hizi shukrani
Let the light of the Lord, let it shine here. Now through the thanksgiving,
utukufu wa Mungu uweze kumrudia
now the glory of God return to him in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo. Mtu aweze kunena mbele za Mungu, mtu aweze kunena wapendwa, tuweze kumrudishia Mungu shukurani.
Just speak before the Lord. Go before the Lord. Just speak. Asante Yesu kwa sababu unatosha. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wokovu.
Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku kama ya leo, siku ambayo umeandaa iweze kuwa siku ya shukurani.
Baba, na marupurupu ya wokovu. Bwana, ukasema ya kwamba nikutafute Baba kwanza, Baba na haki yako, na Baba yote ambayo unahitaji Baba yatanipata.
Baba, nakushukuru Mungu wa mabwana kwa ajili ya kunipa uhai. Nakushukuru Mungu aliye juu mbinguni kwa ajili ya kunitakaza.
Baba, nimeona uaminifu wako kwa vile umetenda.
Asante Mungu wa mabwana, ukasema kwamba tuweze kunena utakazo Mungu kwa mioyo zetu, tuweze Mungu wa mabwana kusafisha mioyo zetu na kutoa shukurani Mungu aliye juu mbinguni.
Baba, nikakutafuta vile uliniambia na haki yako Baba, yale yote ambayo nimehitaji Baba yamekuwa yakinifuata mimi Baba, sijakuwa mtu wa kudanganya, sijakuwa mtu wa kulaumu Baba, sijakuwa mtu wa kuzungukana na mabishano Baba na chuki na vita, lakini Bwana vile uliniagiza Baba, nikakukumbuka uliponiita Baba, uliniambia kwamba utanipeleka kote Baba kwa sababu ya injili ya Asante Bwana katika roho Baba, ukasema ya kwamba utanikuza, utanitonesha Baba katika shule yako ya roho.
Asante Mungu wa mabwana kwa ajili ya kile ambacho umenipa ili niweze Mungu wa mabwana kuleta mbele zako kwa ajili ya shukurani. Na siweka mkononi mwako Mungu aliye juu mbinguni, ya kwamba Mungu niepushe Mungu wa mabwana na mambo ya dunia Mungu aliye juu mbinguni. Uniepushe Mungu wa mabwana na chuki Mungu wa mabwana katika moyo wangu. Uniepushe na masengenyo katika moyo wangu, niweze kuwa na shukrani katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Umekuwa mwaminifu, umenipitisha katika madarasa yote.
Mpendwa, nena jambo, ni wewe umemtolea Mungu, na najua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makuu.
Ninakushukuru kwa hayo madarasa. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu Baba, ukahakikisha kwamba yote ambayo yanahitajika Baba kwa sababu ya injili.
Mungu anaweka hili kanisa katika viwango zingine, na hili kanisa linapoenda katika viwango zingine, Mungu anakuweka pia wewe katika viwango zingine katika huduma yako, katika karama yenye uko naye anaweka katika viwango zingine, katika neno ambalo ulikuwa unahubiri analiweka katika viwango zingine, katika kazi zako ambazo unafanya Mungu anaweka katika viwango zingine, wapendwa, maana umejitolea kwa ajili ya hii shukrani ya kwamba umekamilisha neno la Mungu.
Yesu, asante Bwana, ukainuliwa Bwana, ukainuliwe na Bwana ukapate kuinuliwa. Ninalisifu Bwana, ninalihimidi wewe, pokea sifa na utukufu Baba na nguvu zote. Ninakushukuru Baba kwa yeyote ambaye amefanya hivi Baba ndani ya moyo akitambua yale ambayo ameyatenda Baba, sio kwa mwanadamu, ameyatenda kwako Baba.
Hakuna kama wewe Bwana. Inua tu mikono zako Baba, nasema ni asante Mungu wa mabwana kwa kila mmoja ambaye ameleta sadaka ya shukrani, Mungu aliye juu mbinguni.
Ukasema aliyetoa 30 ulimwongezea, aliyekuwa mwaminifu kwa moja bali ulimwongezea, aliyekuwa mkaidi unajua vile alivyofanya.
Acha Mungu wa mabwana mapenzi yako Mungu wa mabwana iweze kufanyika Mungu wa mabwana katika maisha yake.
Lakini Bwana, ninasema ya kwamba asante, haya matoleo yote ya kushukuru Baba ukainuliwe Baba,
Naomba Mungu wa mabwana kwa ajili ya huyo kijana ambaye amekutolea Mungu wa mabwana, unajua tamanio la maisha yake, unajua tamanio ya huyo mama, unajua tamanio Mungu aliye juu mbinguni ya huyo mzee, huyo mtoto, unajua tamanio lake Mungu wa mabwana.
wewe ni mwaminifu, Mungu ambaye unatosha. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Pokea sifa Baba na utukufu na Baba na mamlaka, wewe umeabudiwa Bwana, unatosha kila mmoja Baba.
Wengine wameleta shukurani Mungu wa mabwana, wanahitaji kuona makuu yako Mungu wa mabwana. Wengine wameleta shukurani Mungu aliye juu mbinguni, maana wanataka Mungu wa mabwana uweze kuwaweka katika viwango zingine za Injili.
Najua kwamba wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki. Yeyote ambaye amefanya hivi Baba, unajua na umeandaa na
Mungu wa mabwana, tenda mapenzi yako Mungu wa mabwana. Wengine wako na maono katika Mungu maisha yao.
kila lipi Baba, sawasawa na
Mungu wa mabwana, maono, Biblia inasema kwamba watakao kuamini na kutembea katika utakatifu, maono yao itakuja kutimia.
tiwe Bwana ukapata pokea sifa Baba na Baba na utukufu na mamlaka katika jina la Yesu uhimidiwe Bwana, ukapate kuinuliwa.
Mungu aliye juu mbinguni, tenda makuu katika familia zao, na sibariki katika jina la Yesu Kristo. Na bariki hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Ninalisifu Baba,
Na bariki kila mmoja Mungu wa mabwana, kwa ajili Mungu wa mabwana uweza na mamlaka ambao umenipa Mungu nikiwa katika hii madhabahu, na nena Mungu wa mabwana ya kwamba uweze kujitukuza katika maisha yao Mungu aliye juu mbinguni.
utukuke na Baba ukapate kuinuliwa. Pokea sifa na Baba, Bwana ninakusifu, ninalihimidi
Asante maana umeinuliwa. Asante kwa Kwa ajili ya kila mmoja.
Baba,
Hakuna mwingine kama wewe Mungu wa mabwana. Unaenda kujidhihirisha na Mungu wa mabwana wanaenda kushuhudia ya kwamba wewe ndiye Mungu. Asante maana umeinuliwa. Sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Shangilia ukisema amen.
Amen, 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 amen.
Piga shangwe na vigelegele ukisema amen.